Basi chukua yale aliyoyaandika al-Akh al-Fadil Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wisabi al-Yamani, mshafariki huyo rahimahullah ta'ala. Faqala, akasema Sheikh Muqbil anamnukuu sasa, wakati huo bado haya kipindi hicho. Faqala hafidhahullah, akasema Allah muhifadhi Sheikh nani? Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wisabi, ya'maluna bil ahadithi dhaifa, kwa sababu matablighi wanazitumia hadithi dhaifu, bal wal mawdu'a, bali na hadithi za uongo au urongo, wa ma la asla laha, na nyingine hazina asili wala sanadi, hazina asili yoyote. Sawa jamani. Tujadu fihim bid'un kathiratun bal inna da'watahum mabniyatun 'ala al-bid'i, utakuta kwa wao hao matablighi au fi sabilillahi wana bidaa nyingi mno, bal inna da'watahum, bali hakika hasa dawa yao mabniyatun ala albid'i, imejengwa juu ya msingi wa bidaa nyingi. Idh amudu da'watihim, kwani nguzo ya dawa yao alfaqri. Idh amudu da'watihim alfaqriyu, unganisha ilikuwa idh amudu alfaqriyu da'watihim, lakini haikubali kuitaja hivyo, lakini asili ya maneno al-amudu alfaqri maana yake ni uti wa mgongo. Alfaqri ni vile vipingili pingili vya uti wa mgongo, Amudi kama nguzo. Kwa hiyo uti wa mgongo wa dawa yao, unaweza kusema hivyo. Idh, kwani amudu da'watihim alfaqri, uti wa mgongo wa dawa yao, huwa alkhuruju bihadha at-tahdidi, nako ni kutoka fi sabilillahi, kwa kupanga siku maalumu, min kulli shahri thalathatu ayyam, kila mwezi unatoka siku tatu. Umejiwekea utaratibu siku tatu. Wa fi sanati 40 yauma, na katika mwaka lazima utoke siku 40. Wa fil umri, na katika umri wako wote utakaoishi hapa duniani, basi arba'atu ashhur, utoke miezi mingapi? Miezi minne. Umeelewa? Siku tatu, siku 40, miezi minne. Wa fi kulli usbu'in jawlatan, na kila wiki moja kuna jaula mbili. Jaula ni ile kuzunguka, wenyewe inaita jaula. Jaulatun fil masjid alladhi tusalli fihi, jaula ya kwanza itabaki hapo hapo msikitini ambao wanaswali humo. Wa thaniyatu mutanaqila, na jaula ya pili inakuwa ndio ya kutoka sasa kuhamahama, kuzana hao kama bata. Wa fi kulli yawmin halaqatan, na katika kila siku moja kuna halaka mbili. Halaqatun fil masjidi, kuna halaka inakuwa msikitini, alladhi tusalli fihi, ambayo wao wanaswali humo, si jamaatu tablighi, ambao wao wanaswali humo. Wa thaniyatu fil baiti, na halaka nyingine yabakia nyumbani. Walan yardau ani shakhsi illa idha iltazamahu, na hawatamridhia mtu yoyote isipokuwa atapolazimiana na nani? Atapolazimiana na nani? Illa idha iltazamahu. Walan yardau ani shakhsi illa idha iltazamahu, atalazimiana na nini? Nyumbani, sio? Au hiyo jamaatu tabligh albayt. Wala shakka annahu bid'atun fi din ma anzala Allahu biha min sultan, hapana shaka hiyo ni bid'a katika dini, Allah hakuteremsha hoja yoyote katika hilo. Hakuna hoja jamaatu tabligh watakayokuja nayo kwamba waseme mtume alikuwa hivi afanya hivi. Hakuna hoja hiyo kwamba mtume kila mwezi siku tatu dawa, au siku ngapi? 40 au miezi minne. Hakuna hoja hiyo. Yarauna anna da'wata ila tauhidi tanfinu lil umma, matablighi wanaona hii dawa ya kuwalingania watu kwamba Allah ni mmoja, wahdahu la sharika lahu, anastahili kuabudiwa, asishirikishe na chochote, wanaona huku ni kukimbiza umma, ni kuwafukuza watu, kuwatenganisha watu na kuwafarikisha, tanfir, kuwakimbiza. Yarauna anna da'wata ila sunnati tanfirun lil umma, wanaona kuwalingania watu kwenye hadithi sahihi, kwenye sunna, mwenendo wa mtume, wanaona pia huko ni kuwakimbiza watu. Si mnaelewa? Yaqulu amiruhum bil Hudaida, anasema yule amiri wao huko Hudaida. Sheikh Muqbil ndio anawajua vizuri.
Vizuri sana. Anasema amiru wao, bid'atun tajma'u an-nasa khairun min sunnatin tufarriqu bainahum. Angalia alhumq waljahl, upumbavu. Amiri wao, amiri wa tabligh, si ni amiri fimbo, si maana kuna maamiri kibao. Sasa wanasema kwamba amiri wao anasema bid'atun tajma'u an-nasa, bid'a inayokusanya kusanya watu, yakusanya watu hivi. Wengi wanatoka wavuta bangi wala mirungi, wote wanawatoa, wengi wanakusanyika. Hiyo dawa ni kheri sana hiyo, kuliko nini? Min sunnatin tufarriqu bainahum, kuliko watu kuwalingania kwenye sunna ambayo inaita farqa, watu hawaelewani, hiki bid'a, hiki hamna. Wewe kusanya tu. Da'watu takattul watajammu watakathur ni dawa ya kutaka wingi. Sasa mtume hakuwa hivyo. Umeelewana jamani eh? Yukinuna la adawata li ahli sunna, wanaoficha uadui kwa ahli sunna, yani waudhirishe ule uadui, kuudhirisha kabisa, sio lakini ni maadui kweli kweli wa sunna. Kwa hiyo wanaficha ule uadui. Yuzahiduna an-nasa anil ilmi an-nafi' talmihan wa tasriha, wanawaepusha watu na elimu yenye manufaa kwa ishara na kwa wazi. Talmihan kwa maana bi ishara, ishara ni kwa ishara, wakawalingania yani kwa ishara kwamba wasiingie katika elimu kusoma, na wengine wakaweka wazi kabisa wanapokuwa peke yao kwa siri, kwa sababu wanaogopa kufarikisha wanapokuwa peke yao. Hii dini inayosimama juu ya kusoma wao wanaiponda sana. Hata kuona umekaa kwenye msikitini muraja, unafanya muraja, atakufuata. Anajua kwamba wewe hapo unashughulika na pengine unasoma Qur'an, unasoma Qur'an pia atakufuata hapo hapo. Yaani unachokifanya hakina maana. Yarauna annahu la najata linnasi illa an tariqihim wa yadribuna ala dhalika mathalan bi safinati Nuh man rakiba fiha naja wa man lam yarkabi halak wa yaqulun inna da'watana ka safinati Nuh wa qad sami'tu hadha al-mathala minhum fil Urdun wal Yaman. Sheikh Muqbil anasema yarauna, wanaona matablighi, annahu la najata linnas, kwamba hakuna hali na shani ilivyo, kwamba hakuna kuokoka watu, hawaokoki illa an tariqihim, ila upitie njia yao ndio utaokoka. Wayadribuna ala dhalika mathalan bisafinati Nuh, na wanapiga mfano juu ya hilo wa jahazi ya Nuhu, kwamba man rakiba fiha naja, atakayepanda jahazi ya Nuhu ataokoka, wa man lam yarkab, na asipanda akakataa, halaka, ataangamia. Usipoingia tablighi umeangamia, ukiingia umeokoka. Kama ilivyokuwa jahazi ya nani? Ya Nuhu, asiyepanda kazama, anahiliki. Wayaquluna, na wanasema inna da'watana kasafinati Nuh, hakika dawa yetu ni kama jahazi la Nuh. Waqad sami'tu hadha almathala minhum fil Urduni wal Yaman, nimesikia msemo huu au mfano huu unaotolewa kwamba ni kama vile safina ya Nuh kutoka kwao huko Urdun, Jordan na Yemen. Nimesikia wanasema namna hiyo. Yeye Sheikh Muqbil anasema hivyo, wakati sio kweli. Naam, anamnukuu Sheikh Al-Wasabi Tayyib Al-Wasabi. Naona maneno kwa matablighi yamepanuliwa kidogo, tunaendelea. Kwa hiyo ukweli sio hivyo, ukweli kwamba dawa ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, dawa salafia ndio kama jahazi la nani? La Nuh. Man rakibaha naja, atakayepanda dawa hiyo salafia ataokoka, atakayeiacha ataangamia. Idhan hadha raddun alayhi wa hadhihi bida'atuna ruddat ilayna. Tayyib. Ala la yatamuna bitawhid al-uluhiyya wa tawhid al-asma'i was-sifat, hawatilii umuhimu au hawashughulikii tauhidi ya kiibada, hawashughulikii wala hawashughulikii tauhidi inayozungumza sifa za Allah na majina yake, kwa sababu wanaogopa farqa. Si utauzungumza ushirikina, na wao hawataki farqa, hiyo sio dawa ya sawa. Kwa hiyo dawa yao wao ni ile arbubia. Allah ananipa kula, Allah ananipa hiki, Allah akufanya hivi, akupa ulimi mrefu. Je, ungekuwa mende saizi uko chooni, ungekuwa nguruwe unakula miogo, ungekuwa basi mifano mingi pale, ndio visa vyao. Rububia, hii ni rububia. Hata makufari walikuwa wakikubali kwamba Allah ndiye aliumba mbingu, Allah ndiye aliumba jua, wanakubali kama kuumba mende.
Allah wanakubali, kufari wanalikubali. Tatizo kusuma ilitokea kwa anbiya na watu wao ni nini? Tauhidul uluhiyya wa asma'i was sifat. Naam, tayyib. Innahum ghairu musta'idina li talabi alilmi, hakika wao si wenye kujiandaa kwa ajili ya kutafuta ilmu. Wayarauna alwaqta alladhi yusrafu fi talabi alilmi dha'i'a, wayarauna, na wanaona, alwaqta, wakati, alladhi, ambao, yusrafu fi talabi alilmi, unatumika katika kutafuta ilmu, ni wenye kufanyaje? Mafuulu bihi thani, Dhai'a, wakati ni wenye kupotea. Wa fihim ghairu ma dhukir, kweli mambo ya chosha na wanayo mengine hayakutajwa. Wa fihim, na waliokuwa nayo, ghairu.